Asema mwanamke kwa hadithi za Mtume aweza kuolewa kwa sifa moja ya nne. Akazieleza zile za kawaida zile, uzuri wake, cheo chake, mali yake au dini yake. Fadhfar bidhati din, kimbilia kumpata mwenye dini. Sheikh Manshawi asema kwa nini dini? Yakaachwa mambo yote haya makubwa matatu. Kuna uzuri ambapo wengi twapagazwa na uzuri. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwambia bibi mmoja. Huyu bibi aliolewa na mume ambaye walikuwa hawasikizani, matata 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 matata, talaka 1 2 3. Mtume akamwambia usifanye haraka, usifanye haraka, ukimaliza eda yako nijulisha, niache mimi sasa jukumu la kukutafutia afae. Now mwanamke akakaa eda yake akamaliza, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nimemaliza eda, lakini pamoja na msaada ambao wataka kunisaidia, mimi nina posa mbili nishaposwa saa hii. Mposwa? Naam, nimeposwa. Nani amekuposa? Akamwambia fulani. Akamwambia wachana naye, huyo ni tafrani, atakusumbua. Tafrani huyo atakusumbua. Huyo si maajabu akaja akazua vita kwa sababu wewe hukupika ambacho yeye hakukileta. Mpaka sasa hukupika chochote wewe. Lakini mume wangu nimekaa mimi na ngoja na ngoja na ngoja. Hivi ujinga wako ukuweza kuzumbua cho. Sasa pamwambia mwanamke engezumbua vipi? Chazumbuliwa vipi chakula? Haya, msahaba huyo na ni handsome, ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nambia wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa wa pili, mtu akiitwa Abu Jaham hivi, kitu kama hivyo. Akamwambia na huyo pia hakufai, huyo dharabu linisa, apiga sana. Sasa Mtume amejaribu kushindilia kusitokee, kuondoa vikwazo vya dhulma, na asema sallallahu alaihi wasallam katika hofu yake, uharraj dhulma dhufain au dhaifain, na dhiki sana mimi kwamba vitu viwili vitadhulumiwa katika dunia. Nani ya Rasulullah? Alyatimu walmar'a, mwanamke, watoto mayatima